Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, labda niwaambie tu wale ambao kidogo historia hawajui au hawajui general study kwa advanced level, maana yake 5 na form 6 tuna general study, na wale ambao hawajui kwa ngazi ya level tunasema ni civics, maana yake somo la uraia. Kimsingi ukizungumzia Tanzania, maana yake ndani yake kuna vitu viwili, maana yake kuna Tanzania visiwani ambao ni Unguja na Pemba, then imejumuishwa na Tanzania bara ambayo ni Tanganyika, ndio kazaa neno Tanzania. Kwa kombe la Muungano maana yake ndio kombe kubwa kuliko makombe yote unajua yanashindaniwa katika ardhi hii ya Mama Samia na ardhi hii ya Hussein Mwinyi. Sio nzuri. Kwa hiyo kimsingi kombe la Muungano ndio kombe bora na kombe kubwa kuliko makombe yote unajua wewe, kuliko ligi kuu
Ligi kuu NBC.
ya NBC Premier League, kuliko ile CRDB Federation Cup, unaona nzuri, na kuliko kombe lote nchi hii.
Maneno hayo.
Ndio nakwambia.
Kwa nyinyi sasa hivi mnachotaka ni kuwekeza kwenye Muungano.
Baada ya kombe hili inayofuata ni kombe la Shirikisho Afrika, CAF Confederation Cup, inayofuata ni kombe la CAF Champions League, inayofuata ni kombe la African Football League. Hili ndio kombe kubwa, na labda niweke tukwambie tu vizuri. Maana yake Simba Sports Club, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora, klabu ambayo imeingia kwenye rekodi ya kuwa miongoni mwa klabu bora ambazo zimeingia robo finali ya CAF Champions League mara 4 mtawaliwa. Yeye Mamelodi, Wydad pamoja na Ahly, klabu ambayo ndio role model wa mpira wa nchi hii na ukanda huu wa CECAFA kuanzia Kenya, Uganda, Burundi, Kongo mpaka Angola hadi Sudani hadi Somalia. Yeye ndio role model wa mpira wa nchi hii. Klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1936 pale mtaa Msimbazi Kariakoo. Klabu hii imeingia kwenye rekodi mpya kubwa kuwa ndo baada ya kombe hili kufutwa miaka 20 iliyopita, yeye alikuwa bingwa mwaka huo wa kombe hili, anarejea miaka 20 baadaye anakuwa bingwa tena kombe hili la Mapinduzi. Wow, wow, what a moment. Hivi ndio vitu ambavyo tunavitaka. Kwa hiyo niseme kombe hili kwanza tuzishukuru serikali hizi mbili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mama Kizimkazi huyu anayepiga mwingi mitano tena, ambaye juzi jana tu amesimama kuadhimisha miaka 60 ya Muungano pale viwanja vya Uhuru. Unaona vizuri? Yes, yeye pamoja na serikali yake pamoja na TFF kuona kuna haja ya kombe hili lirudi, na ZFF na serikali ya SMZ, manake serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakalizia kombe hili lirejee, na Dr. Hussein Mwinyi anayepiga mwingi sana. Umeona namna ambavyo ametuheshimisha leo, mechi mbili, bingwa apata milioni 50. Ulishaona wapi? Mechi mbili, mshindi wa pili apata milioni 30. Uliona wapi? Tumetoka kwenye kombe ambayo unacheza mechi 30 mwaka mzima unapata milioni 50. Uongo?
Kwa hiyo ndio kusema lile hamna haja nalo, sasa hivi mnaona nguvu kubwa zaidi kwenye Muungano.
Hii ndio kombe kubwa. Hii ndio kombe kubwa. Na kimsingi zamani ulikuwa ukiwa bingwa wa kombe hili ndio unahakikisha CAF Champions League. Kuna kanuni fulani ambazo Mheshimiwa Karia Wallace na jopo lake, makamu wake Wilfred Kidao katibu mkuu, wataseti kanuni na miongozo wa kombe hili kuliboresha, ili wale ngogo ya kijani ambao sio wazalendo wa nchi hii walikataa kushiriki kombe hili, maana yake waone nao pia sio wazalendo, kwa sababu wao walikataa kwamba wana akiba kubwa, kumbe ni uongo. Unaelewa? Yanga wanatufezehesha katika nchi hii. Ndio klabu pekee ambayo imekataa maagizo ya serikali kushiriki kombe hili tukufu. Unafikiri Mama Samia anajisikiaje? Unafikiri Dr. Hussein Mwinyi anajisikiaje? Lakini Simba kwa sababu ni wazalendo wa nchi hii, wafia nchi, tunapenda nchi yetu, tukasema hapana, sisi kama klabu kubwa barani Afrika, klabu namba 5 kwa mujibu wa CAF na FIFA, tukasema tunashiriki, na leo Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumepiga mpira mwingi pale, tumeweza kuchukua ubingwa vizuri kabisa kwa goli moja. Babacar Sarr kwenye eneo lake akiwa katika free zone, free header, ameweza kusimama, aliruka juu kama dakika 5 hivi, ambapo alikuwa na uwezo kuvua fulana na pensi, akavua na viatu, akavaa pia tena upya, kisha akafunga tena na bado akafunga goli lile lile. Wow! Dr. Mohamed Hamisi nilikuwa pale chini pembeni kidogo ya Rais Dr. Hussein Mwinyi, nimekaa pale chini pale kwenye VVIP, nimekaa mimi nani? Mimi nani? Mwenyezi Mungu alipa baraka hizi, namshukuru Mwenyezi Mungu sana na Mungu ampe maisha marefu sana Dr. Hussein Mwinyi. Lakini nimzungumzie man of the match Fabrice Fabrice Dr. Mo Ngoma.
Man of the match alikuwa Saido.
Man of the match.
Tukutane bana. Kuna mengi ya kuzungumza Dr.
Mbona unanikatisha ndugu yangu wakati nimeshinda? Huwa nikifunga unanitafuta kaina. Sasa hivi nimefunga, hutaki kunisikiliza.
Mengi.
Kuna mengi.
Mimi Nikifungwa nipiga simu, oh Dr. Mo, Dr. Nisikilize, man of the match alikuwa Saido. Si ndio?
Mchezaji wa mashindano alikuwa
Mchezaji wa mashindano alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye ndio namzungumza mimi. Maana yake ndio mchezaji bora. Leo kapiga accurate pass, zilikuwa ni pasi 174 ambazo zimefika sahihi. Mechi ya leo amepiga incomplete pass 8. Umeona Bob Blocks unaona katikati, Bob Blocks ilikuwa 6. Maana yake James Akaminko leo aitamani atolewe kwenye uwanja wa vita. Alikuwa hana kichochoro cha kujificha James Akaminko. Kila kichochoro jamaa ameweka mguu, mguu wa shingo, mguu wa roho, amechukuliwa katika mfukoni. Huyo ndio Fabrice Luamba Ngoma, mwanaume na nusu kwenye eneo katikati. Alikuwa hawezi kumpa nafasi James Akaminko kutawala mpira ambao yeye ameuzoea. Unaelewa vizuri?
Inatosha kumuita kwamba yeye ndio mfalme wa uwanja wa New Amaan Complex.
Kabisa. Kila anapokuja hapa Fabrice Luamba Ngoma ameibuka kuwa mchezaji bora mashindano ya juzi hapa ya Mapinduzi, kama mchezaji bora mara mbili na kwenye finali kama mchezaji wa mashindano bora. Maana yake ndio new king of Amaan Complex Stadium, Fabrice Dr. Mo Ngoma. Huyo hatari ya nusu, lakini nimzungumzie Ayubu Akredi, mchezaji bora wa mchezo, kipa bora wa mchezo ambaye alikuwa mchezo bora sana leo na akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tukutane kesho saa 6:30 pale bandarini.